Ajali hiyo imetokea majira saa 9 mchana na walioshuhudia wameiambia ITV kuwa kabla ya kutokea ajali hiyo, dereva mwenye lori namba T 507 AVW lililokuwa na tela lake alisimamishwa kuashiria kuja kwa treni, lakini akakaidi na kuishia kusombwa kisha kuburutwa na treni hiyo umbali unaokadiriwa kufikia mita 60 pembeni mwa reli. Alipoulizwa, dereva wa treni hiyo yenye namba 7321 aligoma katakata kuzungumza kwa madai ya kutokuwa na mamlaka ya kuongelea suala hilo.
Mwandishi wa habari wanataka kila kitu, tukio lilikuwaje, si vitu gani vilikuwa. Sasa mimi na mwandishi wa habari wangu wa kazi wa shirika langu. Yule nikishampa information sasa. Sasa wewe ndio unaruhusiwa kuchukua information kwake.
Aidha, mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo wamesema ukaidi wa dereva la lori ndio uliochangia, lakini wakalilaumu shirika la reli kuacha kufunga barabara kwa vyuma inapotokea treni.
Wawaambie haya machuma yanayowekwa hapa na railway wao wanayashusha kama treni inapita, kwa sababu kama ameweka machuma yale pale na yale ni urembo tu yamekaa. Kama treni inakuja waje washushe yale machuma na watu hapa shapu kwenye kusimamisha magari. Hasa machuma yamekaa yana faida, mengine yale kule yana faida. Tutakuwa tunalalamika ajali kila siku za treni.
Treni ipiga honi.
Treni imepiga honi, lakini tatizo la treni kupiga honi, treni inapopiga honi kule dereva kwa kwenye lori anatoka Buguruni. Hawezi kusikia haraka haraka.
Wanapita. Alikuwepo yule kibendera yule, akawa anasimamisha. Katika kusimamisha huyu wa lori akawa yeye anataka kama kuwahi. Treni ikawa imefika ikaipiga tenki nyuma moja, ile ya mbele ikapona, ikarushwa mbele, ndio ikaja ikasimamia huko.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limelazimika kufanya kazi ya ziada ya kuzuia watu wasikaribie tela la lori hilo, wakihofia kutokea milipuko kutokana na tela hilo kuhisiwa kubeba mafuta ya petroli. Kutoka Buguruni jijini Dar es Salaam, mimi ni Ali Hengo wa ITV.